Naitwa Elikamu Kandonga, ni mmiliki wa kampuni ya Kitumishi. Kero nilionayo kubwa ni stendi ya pale Vwawa, maana nazungumzia Mbozi. Ile stendi haifai. Mara kwa mara tumemwelea mkurugenzi, anatujibu majibu ambayo hayatuletei afya kwetu. Majibu yake si mazuri kwa kweli. Ile stendi imechimbika, imechimbika, yani mashimo unaingia kwa gari zetu zile ndogo Costa hazifai kabisa kuingia ile stendi. Matokeo yake tusipoingia anaambia askari watukamate sisi. Kwa hiyo tumekuwa na kero sana, tumemwendea mara nyingi sana mpaka Frida amejaribu kuizungumzia ile stendi, lakini bado mpaka leo hataki kututengenezea. Matokeo yake tunaenda kuvunja vitu vya 300,000 kwa ajili ya kupeleka shilingi 1,000. Ni shida kwa kweli. Mkurugenzi wetu yule ana kiburi. Kwa serikali ya sasa hatufai kukaa pale Mbozi, kwa sababu kama ni mkurugenzi anaongoza watu gani? Na sisi ndo wananchi, anakula kodi zetu. Sasa tunapomweleza bwana, sisi ndo wadau wenyewe, hataki kutusikiliza sisi wadau. Sasa ni mkurugenzi wa watu gani? Ni mkurugenzi wa wanyama? Hatufai kukaa pale Mbozi, kwa sababu huwezi ukawa tukamua ng'ombe siku zote. Umemfuga ng'ombe, unamkamua maziwa, pombe hutaki kumpa. Maana yake nini? Sisi ndo wadau wa ile stendi, na sisi ndio tunatakiwa tulipie, tugharimie ile stendi, na tunagharimia, lakini hataki kutengeneza. Kwa nini? Matokeo yake ameenda kuchukulia vifusi, ameweka vifusi vya ajabu ajabu, mashimo bado yako pale pale, mashimo mpaka kiunoni, alafu lazimisha gari ziingie pale. Haya, angalia matokeo yako, kitu kama hivi. Hii shock up ni 350,000 kwa ajili ya shilingi 1,000 enda kuvunja shock up, na sio moja, nimevunja shock up mbili ile stendi, lakini bado hataki kutusikiliza. Tuna kila tukimpigia simu, tukimwendea ofisini hayupo, tukimpigia simu yuko bize. Sasa maana yake nini? Kuwa na mkurugenzi maana yake ni mkoa ule, mkoa unakuwa na stendi kama ile, aibu kwa mkoa wa Songwe. Huu mkoa bwana unategemewa kwa kipato, kwa nini? Lakini mimi nashangaa hela na bwana, hela zile za serikali, kwa nini asitengeneze hizo stendi? Tunataka mkurugenzi msikivu ambaye atatusikiliza sisi wadau. Sisi ndo walipa kodi. Haiwezekani tukawa tunalipa kodi alafu vitendekazi havifai. Miundombinu ni mibovu, kodi anadai. Usipopita pale ni lock up inahusika. Hata hivi nazungumza haya, lock up inaweza kahusika kwangu. Lakini nizungumze ukweli tu.
Emmanuel Tadeo. Yaani kiujumla kwa upande wa stendi ya Vwawa, stendi ni mbovu, inaharibu magari yetu. Inafika mahali sasa hivi hata askari akisema aje akague gari, gari itaonekana ni ya zamani sana, lakini gari ni mpya. Hii gari sasa hivi nishavunja spring mara tatu kwa ajili ya ile stendi. Ukienda nyuma huko bampa lenyewe unaweza ukasema da, gari hii sijui inabeba mawe kwa sababu ya ile stendi. Tunaogopa pia tusipoingia tunakamatwa na askari kwamba kwa nini hujaingia stendi. Kwa hiyo inatulazimu tuingie na ubovu hivyo hivyo hata kama stendi ni mbovu. Kwa hiyo tunaomba jamani, mliangalie hili swala. Jeshi la polisi pia liangalie, magari yanaharibika kwa sababu ya ile stendi. Walau kidogo watutazame tunaposhusha nje, wajue tunafanya hivyo ili angalau serikali itakapokosa swala la ushuru pale ndani jaribu kuturekebishia ile stendi.
Kwa jina naitwa Godfrey Patson Simfukwe. Tunapokuwa tunaingia ndani mle kuna mashimo makubwa sana ambayo yanasababisha gari zetu kukata springi pamoja na kukata shock up. Ushuru tunatoa kila siku, kila siku wanachukua shilingi 1,000 moja kila gari, lakini stendi hawatengenezi mpaka sasa. Tuna miezi kama minne mitano, yale mashimo kila siku tunapiga kelele na ushuru kila siku wanaochukua. Ile stendi tunaiomba serikali ya rais wetu Mheshimiwa John Pombe Magufuli iweze kutuangalia. Tunapoingia mle ndani magari yanaumia vibaya mno.
Stendi ni mbovu, stendi na mashimo, stendi gari zinasukumwa stendi. Stendi alafu tunalipa ushuru kila siku. Lazima ulipe ushuru, hakuna siku inapita bila kulipa ushuru. Serikali inatakiwa iangalie pale. Alafu ni sehemu ambayo inaitwa mkoani na mkuu wa mkoa yuko pale pale. Iombe ikatengeneze.
Stendi hii, na tulikubaliana kwamba nitaifanyia kazi. Kwa hiyo ni juzi ambapo tumefanya kikao hicho, ni kikao ambacho moja ya ajenda ilikuwa ni hiyo. Kwa hiyo hilo ni jambo ambalo linaonekana liko wazi, halmashauri inapaswa kuchukua hatua. Kwa hiyo liko ndani ya ufuatiliaji.
Mtazamaji wa J Online TV, ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka JTV, subscribe kisha like, halafu bonyeza kengele hapo chini ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi habari mpya inapokuwa imewadia.